Sasa ukisha download hiyo Trust Wallet yako itakuja hii sehemu inakwambia neno hili la chini kabisa hapa, ile neno la chini hapa kama tunavyoona hapa, anakwambia already have account. Ya wewe hauwezi kubonyeza neno kwa sababu hauna kabisa account ya Trust Wallet. Sisi tutabonyeza create wallet, tuta click hapo, then tuta click kwenye hiki kibox hapa, tutakiclick, tuta click then tuta continue. Ya, tuta continue hapo. Sasa hapa kuna haya maneno yako 12 wamenipatia haya hapa. Wameanza la kwanza mpaka la 12. Sasa hayo maneno hayo na pia hapo wamekwambia sasa usijaribu kushare, hizi ndio recover phrase zako. Yaani usije ukashare kwa na mtu yoyote. Mimi ni account yangu ya mfano, sitoitumia tena. Hii ni account yangu tu ya mfano. Kuna haya maneno 12, usije ukashare kwa mtu yoyote sababu hii ndio password zenyewe. Yaani mtu akiwa na haya tu maneno haya 12 haya tu kashakuibia pesa zako hapa. Haya maneno. Sasa utakuwa uandike kwa mpangilio kama unavyoona neno la kwanza limeandikwa brace kwa mpangilio, nitaandika kwenye notebook yangu pembeni. Ya pili inaitwa potato, la tatu inaitwa jazz, la nne inaitwa between, la tano inaitwa abandon sijui, alafu la sita inaitwa toilet, la saba inaitwa plug, la nane inaitwa connect, la tisa inaitwa seek, la 10 inaitwa worship, la 11 inaitwa melody, 12 kabisa la mwisho inaitwa anke. Sasa haya maneno haya unatakiwa ukahifadhi kwenye notebook yako. Yaani usije ukamtumia mtu au kumuonyesha mtu haya maneno. Baada ya ukishaandika pembeni huku kwa mpangilio kama alivyoandikwa hivyo uta continue. Sasa hapa anakuwa urecover. Si umeshaandika tayari pembeni, kwa lazima uangalie neno la kwanza lilikuwa lipi. Kama unanifuatilia, neno la kwanza kabisa tutalitafuta. Neno la kwanza kabisa lilikuwa linaitwa brace. Kwa hiyo tunaangalia brace iko wapi? Tunaangalia kabisa hapa brace hii hapa. Hii huku brace. Tuta click brace. La pili lilikuwa potato. Potato tunaiangalia hii hapa potato. Tuta click. La tatu kabisa inaitwa jazz. Jazz tunaiangalia jazz hii huku. Neno letu la tatu na jazz. La nne lilikuwa between. Between tunaiangalia hii huku. Hii huku between. Between. Ya tano ilikuwa inaitwa abandon, abandon hiyo hapo. La sita inaitwa toilet hii hapo. La saba lilikuwa plug hii hapo. La nane lilikuwa connection hii hapa. Seek hii hapa ilikuwa la tisa. 10 lilikuwa worship hii hapa. 11 lilikuwa melody. La mwisho kabisa lilikuwa hii hapa. Alafu hapo uta done. Uta done. Hapa andika well done. Hapo uta done. Hapa sasa ndo tayari ndio account yako itakuwa imefunguka hivi. Sasa baada ya kufunguka hivi utakuja hapa juu kabisa, hapa juu kabisa, hapa juu kabisa, hapa juu kabisa, uta click hapa juu, then uta search, utaandika boost. Boost. Ukisha click hiyo boost, utachagua boost hii hapa yenye BEP20. Achana na hii ERC20, utachagua hii yenye BEP20 hii ya pili hapa yenye BEP20. Alafu ukishachagua hapo, uta squeeze hiki kidude kuja huku. Kuja huku, uta squeeze kama hivi. Ushafanya hivyo utabonyeza hii sehemu ya hapa, utatoka, then utarudi huku, utarudi huku nyuma kabisa, utakuja kama kawaida, utakuja kukliki hii sehemu hapa, utarudi nyuma, then utashuka down, utaona hii boost tayari ishajihadi tayari. Baada ya kushajihadi hapa sasa, namna ya kuweka sasa, uta click boost yenyewe hapo, alafu ukisha click hapo uta copy address. Ukisha copy hii address yako hapa, utaenda kumtumia huyo mtu aliyekushirikisha biashara, baada ya kutumia hizi nini boost, ili uzihifadhi kabisa mapema, ili fursa inavyokuja usifanyaje, usichelewe. Ya, nice niishie hapo. Utakuwa na swali utaniuliza kwenye group. Ya, asante sana.